Yaani nikikutana na Mbowe, cha kwanza ni kumshauri, kwanza ni kumpiga upako, kwa sababu kuzungumza naye ili shetani wa tamaa mtoke kwanza, inabidi nitandike upako kwanza, ule shetani akimbie kwanza, ule shetani wa tamaa, yule shetani akimkimbia, sasa ndio huyu sasa Philemon Aikaeli Mbowe, yani ambaye yuko huru katoka kwenye vifungo vya shetani wa tamaa. So sasa pale ndio mnaanza mazungumzo, naona mzee ni muda mrefu, waachie na wengine hiki chama, shanaelewa, ulishachuma hiki, ukistaafu kwa heshima ni nzuri, sijui na nini. Hapo anafanya nini? Anakwenda. Lakini leo umwambie bado ana ule shetani wa tamaa, ni ngumu sana. Ndio maana waga
Kwa lazima upako kwanza.
pako kwanza umtandike kwanza ule shetani anayemmiliki ili aione haki, aione na fair play kwenye maisha ya wengine, kwamba na wao wana sifa ya kuwa wenye viti kwenye chama. Ndio maana unakuta mbunge miaka 30 jimbo halina maendeleo, yote wao wanalishetani la tamaa
Sawa, umesema kwamba ukionana na Freeman Aikaeli Mbowe jambo la kwanza ni umpige maombi, shetani wa tamaa mtoke, ili sasa ndio zungumze naye kuhusiana na kuachia nafasi yake ya wenyekiti. Sawa, Freeman labda imetokea amekubali, amekuelewa. Kwa haraka haraka we jicho lako, kwa sababu unaweza ukapendekeza, unaona ni nani anaweza kavaa na viatu vikamtosha vya wenyekiti Chadema.
kwa ambao wako chini yake.
Kwa Chadema, natumaini unafuatilia siasa za Chadema, unafuatilia vizuri. Kwa haraka haraka unahisi nani namfaa nafasi ya wenyekiti kwa baadhi ya viongozi ambao wapo Chadema? Labda nikupe machagulio.
No, najua wote
Okay, sawa.
ni wengi, ni wengi. Hata kipindi Halima Mdee hata akipewa sasa hivi mwenyekiti wa chama, unajua kuwa mwenyekiti wa chama sio kazi kubwa. Watu wanaiona ni kazi kubwa. Kwa mimi kuwa mwenyekiti sio kazi kubwa. Kazi kubwa wanafanya walio chini yako. Kiongozi bora siku zote anakuwa bora kama wa chini wako bora. Hata Mheshimiwa Rais akiwa na mawaziri bora, sio wala rushwa, haiwezi kutokea watu wakasema hey, rais aliyepita serikali yake ilikuwa ya rushwa tupu. Kumbe rais alikuwa achukui rushwa. Wa chini kuanzia serikali za mitaa, wabunge huko, madiwani, nani wanachukua rushwa. Anachafuka nani? Wa juu. Kwa hiyo wa juu tunaonea bure. Majizi yako chini anaonekana na yeye, na yule sio malaika, anaona kila kitu. Shanaelewa. So kuwa mwenyekiti una wasaidizi chini. Kwa hiyo hata mimi nigewe sasa hivi mwenyekiti wa Chadema, si wa chini wanaletea tu ripoti. Mimi ni mtu wa kupitisha. Tunakaa kwa bwana, mimi hapa Mwanza tunawapiga kula kadhaa au wanachama wako kadhaa, ila hii Mwanza ilivyo jiografia Mwanza, pale Nyamagana wanachadema tumepashika, alafu Ilemela tumepashika, ila Misungwi na Sengerema hatujapashika. So mheshimiwa mwenyekiti, inabidi tupeleke nguvu wapi? Misungwi na Sengerema. Ukerewe kule fulani anakubalika, sio? Umeshaelewa? Tumwache kule Ukerewe fulani anakubalika, alafu huku Magu kuna fulani anakubalika, ila Misungwi na Sengerema pale ndio CCM imefanya nini? Imepashika. Kwa hiyo inabidi tupeleke nguvu kwa staili hii na hii na hii. Sawa sawa, budget ikoje? Iko kaza. Tayari mimi mwenyekiti nafanya nini? Naweka wino. Shanaelewa? So kuweka wino nao ni kazi. Na ndio maana kuna wenye viti kule wa serikali za mitaa, kuna madiwani wanakupa ripoti kama mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo ripoti unazipata from there. Ishaelewa? Kwa hiyo unapitisha. So lakini sasa hawa wanataka kila kitu afanye yeye. Kwa hiyo Halima Mdee anaweza, Juma John Mnyika anaweza, yani wako wengi mno kuwa mwenyekiti wanaweza. Wengi.
Lissu.
Lissu anaweza 100%.
Sawa, umemtaja.
Hata Msigwa aliyetoka angempa mwenyekiti angeweza tu. Wapo wakina dada tu kibao wa Chadema wanaweza kuwa mwenyekiti. Ndio kama nilivyokuambia mwenyekiti wale wa chini.
Sasa unasema Msigwa wangempa wenyekiti angeweza, si angekuwa na wenyekiti afu saizi amehamia sisi, angekiacha nanili chama kwenye hali mbaya.
Kwa mfano, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nani?
Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia. Makamu wake Kinana.
Kinana. Abdulrahman Kinana.
Katibu mkuu Nchimbi, si ndio? Katibu mwenezi Makala, si ndio?
Makala.
Kuanzia Kinana kuja hapo, hao ndio wanafanya kazi usiku na mchana kuhusu chama. Mama anapelekewa ripoti, mama yeye anadili na serikali. Sio mashana vizuri. So mwenyekiti ana kazi, ni mtu wa kuletewa mambo na na yeye ana washauri wake. Bwana, hili liko mezani, liko vipi, liko vipi, tunafanyaje? Hili hapana, hili sawa, hili sawa, hili sawa. Huyu kazingua hivi, tumsimamishe hivi, tumfukuze, tufanye hivi na hivi. Ni mtu wa mwisho. Yani hamna kazi. Kwa hiyo mwenyekiti yoyote anaweza, hata wewe mwenyewe unaweza kuwa mwenyekiti. Hawa wametawaliwa tuna shetani wa tamaa, wanahitaji upako. Toka shetani. Shanaelewa.
Sawa, baada ya Msigwa kuondoka Chadema, yamekuwa akizungumzwa mengi sana. Wengine wanasema Chadema inaenda na kufa, Chadema imepoteza mvuto, Chadema inayumba, haina msimamo kamili, na ukizingatia tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, mwakani pia tunaelekea uchaguzi mkuu. Wewe unaitazama Chadema inakufa?
Chadema haiwezi kufa kwa sababu ni kiwanda, ni mradi wa watu fulani. Kwa hiyo we ingia, ukitoka ni sawa sawa na daladala, umepanda, ukifika sehemu shuka, anapanda mwingine anakaa. Kwa hivyo vyama vya upinzani hivi haviwezi kufa. TLP toka Mrema amefariki na uzee wake, anang'ang'ana tu hii mwenyekiti mwenyekiti mpaka Mwenyezi Mungu kamwambia hebu njoo na wewe huku. Ushanaelewa? TLP imekufa.
Ipo.
Si ndio? NCCR Mageuzi imekufa. Sipo.
Ipo, lakini tunazungumzia ile nguvu yake.
Sasa kwa Chadema na yenyewe haiwezi kufa, na nafikiri na Chadema haiwezi kutoka kuwa chama cha kikuu cha upinzani. Sio, umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Yaani hivi vyama vingine vyote vya upinzani havita kwa sasa hivi miaka mpaka 2030 hakuna chama cha upinzani kitatokea kuwa na nguvu kuishinda Chadema. Kwa hiyo tutabaki na CCM ndio chama kikuu, chama tawala, alafu na Chadema. Hawa wengine wote hawa ni watatu, 4, 5, 6 huko mpaka 12 huko. Lakini Chadema itabaki kuwa na nguvu kwa maono yangu mpaka 2030 Mama Samia anapostaafu, kwa sababu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utake usitake ni mama. Sisi ni watoto wa mama mpaka 2030.
Mpaka 2030.
Sisi ni watoto wa mama, utake usitake.
Hawa wengine watulize mapepo.
Yaani watulize kabisa, yani hiyo sijui FIFA, sijui nini. Ikulu si mahali pa mchezo, sio genge la kupiga madili. Ikulu ni mahali patakatifu mpaka uteuliwe na Mwenyezi Mungu.
Asante sana Dudubaya Konki Master. La mwisho ambalo ungependa uwaambie Watanzania wanakusikiliza, ushauri ambao ungependa uwape. Tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu. Ni nini ungependa pia kuwashauri wanasiasa?
Kwa sababu serikali za mitaa kwa kizungu watu tunasema, au wazungu wenyewe waga wanasema local government. So na society au raia ndio wanaoishi na local government, au tuseme serikali za mtaa. Ndio maana zinaitwa serikali za mtaa. Matatizo yako yote, unataka kununua kiwanja, unataka nini, serikali za mitaa ndio mashahidi. Sawa, kujua nani anamiliki sehemu fulani, nani hivi na hivi. So matatizo mengi tunapata mawaziri wa ardhi. Hakuna wizara ngumu na nzito kwenye taifa hili kuiongoza kama waziri ni wizara ya sanaa na ni wizara ya ardhi. Haya yote yanasababishwa na nini? Sio serikali kuu.
Ni huku chini kwenye serikali za mtaa. Kwa hiyo nafikiri tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Inabidi serikali ya sasa hivi chini ya Wizara ya Ardhi ya Jerry Silaa, hawa matapeli wote hawa serikali za mtaa wapelekwe wote jela, wote jela, ili wale wanaogombea wakawa serikali za mtaa